Kinachofuatia sasa hivi mara baada ya kupata certificates kutoka kwa watoto wetu wazuri wanafunzi kutoka RiseChamp Pre and Primary School, nitaomba kwa heshima na taazima meza kuu ikiongozwa na Pastor Onesmo Dizombe watarudi katika viti vyao. Mara baada ya hapo tena kusikia speech fulani kutoka kwa mchungaji ambayo imeambatana na baraka ndani yake na maneno ya faraja ya kutia moyo na tumaini. DJ, warudishe meza kuu katika viti vyao. Karibu DJ.
Hey, yeah. Relax, relax. We Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Kuna muda nilitoa utambulisho, kuna baadhi ya wageni walikuwa hawajafika, hivyo napenda nitambulishe tena kidogo tu. Ningependa kutambua uwepo wa wazazi ambao watoto wao wanasoma hapa. Wazazi, naomba mtupungie mikono. Napenda pia nitambue uwepo wa mwakilishi wa Consult Pre and Primary School. Popote ulipo mwakilishi, naomba utupungie mkono.
Asante. Makofi tafadhali kwa waliotambuliwa. Hey, makofi tafadhali kwa waliotambuliwa. Ya, tunatambua uwepo wenu. Madam Zendra ameonyesha kujali kwa sababu wakati anafanya utambulisho mwanzoni mlikuwa mjapata nafasi ya kufika. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya hilo. Sasa kinachofuata ni wakaribishe tukae makini kwa ajili ya kusikiliza speech kutoka kwa Pastor Onesmo Dizombe. DJ, naomba uniletee mchungaji.
Hey, yeah. Relax, relax. We Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa.
Ndugu mkuu wa shule, watumishi wote wa shule ya RiseChamp, wazazi wa wahitimu, watoto wote wanaohitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nianze hotuba yangu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na hata kuifikia siku hii muhimu ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwetu kuweza kufika katika siku hii na katika tukio maalum sana la siku hii ya leo. Lakini jambo la pili, nimshukuru Mungu sana kwa kuwalinda watoto wetu katika kipindi chote cha masomo yao ya awali hadi leo wanahitimu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Niseme tu ya kwamba kazi ya kumlea mtoto na kumtunza na kumsaidia katika mahitaji yake ya masomo na malezi kwa miaka kadhaa, kwa mwaka mzima, ni kazi kubwa sana, inahitaji mkono wa Mungu. Lakini kipekee ni washukuru sana uongozi wa shule ya awali na msingi RiseChamp kunialika kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii ya leo. Binafsi ninahesabu huu kama upendeleo na heshima kubwa kwangu, maana mngeweza kumwalika mtu mwingine akawa mgeni rasmi kwa ajili ya tukio muhimu kama hili.
Amen.
Lakini vile vile naomba kuwapongeza sana wamiliki wa shule hii Uongozi na jumuiya yote kwa ujumla, watumishi na wanafunzi wa RiseChamp kwa mafanikio na maendeleo makubwa ya shule hii tangu ilipoanzishwa. Shule hii tumepata historia, haikuanza muda mrefu sana, ni mnamo mwezi Juni mwaka uliopita, lakini maendeleo yake yanaonekana kuwa ni makubwa sana. Bwana awabariki sana. Natambua mmefikia hatua hii kwa uwezo wa Mungu, lakini pia jitihada kubwa mmezionyesha, mshikamano, umoja, upendo kati ya uongozi wa shule, wazazi na watoto wenyewe, kwa kweli ndio umefanya mfikie hatua hii ambayo leo inaonekana kuwa ni ya kutia moyo sana. Lakini basi ninaomba niwarejeshe katika maandiko matakatifu. Unaposoma kitabu cha Zaburi, Zaburi ile aya ya sura ya 126, yako maneno katika sehemu ya pili ya ile Zaburi 126, aya ya 6 sehemu ya pili inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Nataka niwaambie wapendwa, mafanikio ya RiseChamp ni kwa sababu ya mkono wa Bwana. Mungu ametuwezesha kufikia hatua hii. Lakini pia katika ile sura ya 127 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Lakini ziko aya nyingine pia zinasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Shule hii imeendelea kuinuka na itainuka na itafanikiwa sana kwa sababu Bwana atawatia nguvu. Upande wa wazazi niwashukuru sana na kuwapongeza kwa ushirikiano mkubwa ambao umeuonyesha, na ushirikiano huu wa wazazi kwa shule ndio umefanya maendeleo na mafanikio makubwa ambayo kwa hakika tumeyafikia siku hii ya leo. Mnapoona matukio ya watoto kupokea vyeti vya mafanikio ya kitaaluma, vyeti vya tabia, vyeti vya karama na vipaji mbalimbali, ni kwa sababu ya malezi mazuri ya wazazi, lakini pia kazi kubwa ambayo walimu na watumishi wote wa shule hii wameweza kuyafanya. Kwa upande wa wahitimu ambao hasa ndio wenye shughuli hii, jamani, wenye shughuli hii ni wahitimu wetu ambao leo wameonyesha umahiri wa hali ya juu sana. Kwa kweli iliposomwa vyeti vyao vya vipaji mbalimbali, nimebarikiwa sana.
Amen.
Wako ambao wananukia kuja kuwa wachungaji kama sisi, tunawakaribisha sana.
Amen.
Wengine ni wazuri katika michezo, wengine wazuri katika tabia, wengine katika usafi, wengine katika usmart. Bwana awabariki sana wazazi na uongozi wa shule kwa ujumla kuwalea watoto vizuri katika namna iliyo bora bora sana. Tunawapongeza. Lakini leo sijajua wazazi na shule mlivyopanga, lakini wape surprise kidogo. Watoto mnaohitimu leo, tafadhali simameni.
Stand.
Wote mnaohitimu leo simameni. Mmependeza kweli kweli na mataji yenu. Simameni wote.
Makofi tafadhali kwa ajili yao.
Jamani, makofi tafadhali kwa ajili ya watoto hawa.
Vigelegele wakina mama.
Sijajua ilivyotokea. Pamoja na mkurugenzi wetu Mwenza yuko hapa, simama tafadhali madam. Lakini pia na wengine wako hapa. Nataka niwaambie kwamba watoto hawa na madam hapa na mchungaji aliyealikwa kuwa mgeni rasmi wamematch kwa mavazi yao.
Yeah, makofi tafadhali.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wote ni dark blue. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui mlipanga pangaje, lakini naona Mungu aliongoza.
Hallelujah.
Jamani, piga makofi kwa bidii. Asanteni sana mama, tumematch. Bwana akubariki na wahitimu wetu wamematch. Kaeni sasa, Bwana atukuzwe sana. Hiyo nimeiona ni surprise kwa siku ya leo. Sikujua mnavaa nini, lakini basi wote tumetokelezea kwa style hiyo. Wengine tumematch kwa upande wa suruali. Bwana asifiwe.
Naona wenzangu wako hapa nao tumemechi kwa upande wa suruali. Bwana apewe sifa. Sasa hebu niseme kitu kidogo kwa habari ya wanaohitimu pamoja na watoto wote wa shule hii, kwa sababu shughuli hii hasa hawa watoto ndio wametuleta siku hii ya leo. Kwa upande wa wahitimu, naomba kuwaambia mambo yafuatayo, na ninaomba maneno haya yawe ni kwa ajili ya wahitimu, lakini pia watoto ambao sasa mnaendelea na masomo katika shule hii, kwa maana ya shule na madarasa yale ya awali. Jambo la kwanza, watoto mnanisikiliza? Sasa haya ni maneno kwa ajili ya watoto, zaidi sana kwa ajili ya watoto. Jambo la kwanza, watoto, dumisheni maisha ya kumpenda na kumheshimu Mungu, kwa sababu Mungu anawapenda. Nitasoma neno katika kitabu cha Marko, Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 ni maneno maalum sana kwa ajili ya watoto ambao leo mnahitimu masomo yenu katika mafunzo ya awali. Marko sura ile ya 10, nitasoma katika mstari ule wa 13. Marko sura ya 10 na ile aya ya 13. Yako maneno muhimu sana kwa ajili yenu. Marko sura ya 10 na ile aya ya 13 mpaka ya 14, maalum sana kwa ajili ya watoto. Naomba wazazi pia mchukue aya hizi, ni muhimu sana kwa ajili yenu kuyapitia wakati mwingine. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Watoto wa RiseChamp waachwe waende kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala msiwazuie. Watoto wadogo wamwendee Yesu. Anasema maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Jamani, watoto wa RiseChamp, watoto hawa ufalme wa mbinguni ni wa nani?
Ni wao.
Ni wao. Anasema amini nawaambieni, yeyote atakayewapokea akubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hawatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Nina habari njema kwenu watoto wa RiseChamp pamoja na wazazi. Watoto hawa wamebarikiwa na Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanawazuia watoto, wanafujo, watoto wanasumbua, watoto hawafai, wanapiga kelele. Yesu akasema, waacheni waje kwangu, kama wanasumbua wanisumbue mimi, kama wanafujo waje kwangu. Yesu anawapenda watoto. Bwana asifiwe. Watoto wa RiseChamp wanapendwa na Yesu. Hata kama watu wengine watawakataa, watawachukia, lakini watoto sikilizeni, Yesu anawapenda sana. Ninyi ni mali ya Kristo.
Amina.
Jambo jingine kwa watoto, kila wakati watoto, kumbukeni kumwomba Mungu na kuimba nyimbo za sifa kila wakati. Ninajua walimu wenu wamewafundisha aya kadhaa za Biblia, kuimba nyimbo na kuomba. Naomba nione mikono ya watoto wa RiseChamp wanaojua kuomba. Nyosha mkono. Anajua kuomba, nyosha mkono. Anajua kuomba. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mkishindwa sala zote, mjifunzeni sala ya Bwana. Bwana asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni. Lakini pia watoto, tafadhali muwaheshimu na kuwatii wazazi wenu. Muwaheshimu na kuwatii nani? Wazazi wenu. Hii ni amri ya Bwana kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo muheshimu wazazi, muheshimu wazazi. Amri hii ina baraka, ili mpate mibaraka na maisha marefu. Waheshimu wazazi wenu. Lakini pia watoto, Leo ninasema neno haya ya kwamba muwe na bidii katika masomo, tabia njema, mfanye mazoezi, Mungu atawabariki sana. Lakini pia watoto, ninaomba muwaheshimu na kuwapenda walimu na watumishi wote wa shule. Naomba walimu na watumishi wote wa shule popote pale mlipo, msimame tafadhali, mtupungie mkono tena. Watumishi wa shule hii, simameni. Watumishi wote, watoto wote wa shule ya RiseChamp, muwaheshimu na kuwapenda walimu na watumishi wote wa shule. Bwana asifiwe. Watoto wanaoelewa, punga mkono wanaonielewa. Waheshimuni na kuwapenda walimu wenu na watumishi wengine wote, lakini msichokozane. Watoto nimesemaje? Watoto nimesemaje? Msichokozane, usimfinye mwenzako. Nimesemaje? Nimesemaje? Usimfinye, usimpige mwenzako kibao. Usimpige ngumi, usimfinye. Ikiwa mtoto mwenzako amekukosea, msameheane. Fanya nini? Mwambie mwenzako ninakusamehe, yaishe. Msameheane, msipigane wala msichokozane, msaidiane katika masomo, lakini pia mjiepushe na tabia mbaya. Duniani kuna tabia mbaya. Watoto mnanisikia? Duniani kuna watu wenye tabia mbaya. Watu wenye tabia mbaya, mjiepushe nao. Watu wenye tabia mbaya ni watu gani? Watu walevi. Mtu akija kwambia kunywa bia, kunywa pombe, mwambie mimi ni mtoto wa Mungu, sinywi bia, sinywi pombe. Bwana asifiwe. Kataeni kunywa vitu vya namna hiyo. Kataeni kusema uongo. Kila wakati mseme ukweli. Bwana asifiwe. Hizo ni tabia njema. Kataeni kuangalia picha mbaya kwenye TV na kwenye mtandao. Angalieni picha nzuri za kumtukuza Mungu. Lakini pia wako watu wabaya, wanakupatia zawadi, wanakudanganya. Usikubali kupokea zawadi ya mtu usiyemjua. Nimesemaje? Usikubali kupokea zawadi yoyote kwa mtu usiye. Usikubali kupokea pipi wala nini, bisikuti wala nini, lifti ya bodaboda wala nini, zawadi yoyote usikubali. Nenda kamuulize baba kwanza kwamba nimepewa zawadi na mtu fulani, je, nipokee nisipokee? Wazazi, watoto, mmenielewa? Usipokee vizawadi za mtu usiyemjua. Wengine ni matapeli, wakatakuteka, watakupeleka maporini huko. Usikubali. Nimesemaje? Nimesemaje? Hata kama biskuti ni nzuri usikubali. Hata kama ni ice cream nzuri usifanye nini? Usikubali. Mwisho nitoe shukrani za pekee sana kwa shule hii na uongozi kwa ujumla. Nimesikia mipango na mikakati mlio nayo, tunawaombea sana. Mpango wa kujenga eneo kubwa la shule mahali pengine tunaupongeza. Hiyo ni njozi nzuri. Wanasema penye nia pana nini jamani? Siku moja RiseChamp itakuwa kwenye eneo zuri, eneo kubwa, madarasa makubwa, wanafunzi maelfu. Jamani, Bwana asifiwe. Tumeanza leo na wanafunzi wachache. Nilikuwa namtia moyo mkuu wa shule kwamba jipe moyo, songa mbele. RiseChamp ina rise. Bwana asifiwe. Leo imeanza kama watu wachache wachache, waanza wanafunzi wachache watano tu, lakini wameendelea kuongezeka 20, watakwenda 50, watakwenda 200, 700, 1000, 5000. Haleluya!
Amen.
Baadaye itatoka kwenye msingi itakwenda shule ya sekondari, baadaye A level, baadaye chuo kikuu. Wasomi wakubwa watatokea RiseChamp. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuwaombee watumishi wote wa shule hii na watoto afya njema, njozi mlizo nazo Bwana azifanikishe. Tuendelee kuwatia moyo.
Nimesikia kwamba mnaendelea kuendeleza shule hii katika maadili ya kikanisa, maadili ya kiroho. Mafanikio sio tu maendeleo ya taaluma, lakini Biblia inasema kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Kwa hiyo ile dhana ya kuendesha shule katika falsafa ya kanisa la Mungu ni jambo kubwa sana. Bwana awabariki. Nataka niwaambie, kwa sababu shule mmemchagua Mungu kuiongoza kupitia falsafa yake, hii shule itakwenda juu sana, itafanikiwa sana kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Makofi tafadhali.
Mnapoendelea, neema ya Bwana iwafunike, iwaongoze na iwapiganie siku zote za maisha yenu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Naomba nitoe ombi maalum kwa ajili ya shule hii tunapokwenda kuhitimisha hotuba yetu ya leo. Tufumbe macho tuombe. Baba Mtakatifu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya shule ya RiseChamp, shule ambayo umeiita kwa wakati wake. Bwana, ninakuomba wafunike kwa mbawa zako watoto hawa, uwalinde watoto hawa, uwakuze watoto hawa, uwaongoze wakawe star katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Wapatie akili nzuri, masomo mazuri ya kuelewa katika mitihani yao, wapatie performance ya hali ya juu, wapatie tabia njema. Neema yako na pendo lako likaifanikishe shule hii ifikie viwango vya juu, watoto waongezeke, majengo yale yakamilike, wapatie mambo mazuri ya uchumi, fedha ipatikane, na Bwana hatimaye jina lako litukuzwe kupitia shule hii. Maana nimeomba katika jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza na nguvu, la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Kila mmoja aseme amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Makofi tafadhali kwa ajili ya pasta.
Mungu awabariki sana.
Makofi tena kwa ajili ya Pastor Onesmo. Asante. Pastor, Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Tunashukuru kwa maneno mazuri, maneno yanayotupatia faraja, yanayotutia moyo, yanayotutia nguvu, kuanzia uongozi wa shule ya RiseChamp Pre and Primary School, lakini pia wanafunzi, watoto wazuri wa shule hii, lakini pia tumetiwa nguvu hata wazazi na walezi ambao tumefika leo. Na nikupe siri moja, wewe ambaye ni mzazi, mlezi, rafiki na jirani, ya kwamba kupitia somo hili zuri, speech nzuri kutoka kwa mchungaji Onesmo Dizombe, ikiwa kuna mahali ulitamani kuona baraka zikionekana katika kazi yako, basi baraka hizo zimefika kinagaubaga katika jina la Yesu. Ikiwa ni katika biashara yako ilikuwa ieleweki, kupitia ombi hili wewe amini tu ya kwamba biashara yako itaendelea kukua na kusimama milele katika jina la Yesu. Wewe ni mwanafunzi, inawezekana ni mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa secondary, mwanafunzi wa A level, mwanafunzi katika ngazi fulani, nawe pia pamoja na wanafunzi wa RiseChamp umefika hapa, uwepo wako tu hapa na wewe umebarikiwa katika masomo yako. Amini hivyo katika jina la Yesu. Baada ya hayo, wote kwa pamoja tuseme amina kwa sauti. Bwana wa majeshi, rafiki yetu Yesu Kristo amefanya kwetu. Amani ya Bwana na iwe nasi milele.